Wabunge wa Original East, I hope mko salama, mmebarikiwa tena kuiona siku ya leo, nami namshukuru Mungu sana kwa sababu tumepewa tena pumzi ya uhai kuiona siku ya leo. Basi kazi na umbea viendelee. Vipi, umesha subscribe? Hey, kama bado nenda pale bonyeza kitufe cha kusubscribe, halafu weka notification all ili twende sambamba, ama unaniambiaje? Na katika tafuta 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 yangu ya siku ya leo, basi haikuwa mbaya kupata story mbili tatu za mastaa wa hapa hapa Tanzania. Hivi mnamkumbuka yule dada aliyekwenda kwa Mbwembwe? Akafanya interview kwa Mbwembwe sana sana, watu wakamuona shujaa kwamba ameweza, yani ni kama amefanya maajabu fulani hivi kwamba hakuna msanii yoyote ambaye ameweza kufanya hivyo isipokuwa yeye. Kweli. Na kama kawaida ya wabunge wa Original East, wallahi nawapenda sana kwa sababu hamna roho mbaya, mnatupa ubuyu kama ulivyo. I'm so grateful, I'm so grateful. I love you so much kwa sababu mnatuletea vitu juu ya vitu, nami kazi yangu kuzifikisha kwako tu. Leo naleta story ya Nisha. Nisha Baby, wote mnamfahamu Nisha Bebe pale Instagram ndo anavyojiita, lakini kulikuwa na story kwamba amejenga nyumba nzuri ya kifahari kwa mkono wake mwenyewe na kwa biashara yake ile ya kuuza mashela. Lakini guess what? Story kamili ni kwamba ile sio nyumba yake, ni nyumba ya kaka yake Rumi anayeishi South Africa. Ndiye aliyekuwa, yani yeye alikuwa anatumika kama kibaraka, anatumika kama msimamizi, lakini the real story ni kwamba ile sio nyumba yake. Sasa mimi nikawa najiuliza hapa kitu kimoja. You know what guys? Sasa kwa nini usiwe real? Wasanii wa Tanzania wanashindwa kuwa real, kuwa yani kuishi maisha yao. Kwa nini uanze kupretend? Kwa nini uishi maisha ambayo sio yako? Kwa nini unataka sifa ambazo sio zako? Kwani ukisema hiyo nyumba ni ya kaka yangu, what does it cost you? Umekusanya media, umelipa media, hauoni kama hizo ni cost zaidi? Unajiongopea wewe mwenyewe. Ni sawa na unachukua kiberiti unajiunguza alafu unajipuliza mwenyewe, au unajiuliza swali alafu unajijibu mwenyewe. Inakufaidisha nini wewe kumwambia mtu una kitu fulani alafu hauna? God, yani ni vitu ambavyo vinakwaza alafu vinachanganya sana. Nyumba ni ya Rumi, yule anayeishi South Africa. I guess alikuwa ni mume wa yule dada anaitwa, anajiita Nionsi, mwenye wale watoto fulani wazuri. Na hatimaye saizi naye huko South Africa inasemekana kwamba mambo yake sio mazuri, yani yupo yupo tu, lakini pia ameitelekeza familia yake huku. Waliachana na yule Nionsi, kwa hiyo akakimbilia zake South Africa baada ya kuwa na skendo mbili tatu za utapeli wa hapa na pale, lakini Rumi amefanikisha kujenga hiyo nyumba, kwa hiyo tunampongeza kwa sababu ni one of the step. Lakini kwa nini asingizie jina la dada yake na kati nyumba ni ya kwake? Kwa nini tuishi maisha ya utapeli ya kuonyesha kwamba unacho alafu una? Sasa hapa inavyoonekana ni two way traffic. Kwa maana gani? Kaka huku ameondoka kwa issue za utapeli, lakini South Africa anapata hela ya kufanyaje, ya kujenga. Kwa hiyo nyewe watu huku mliotapeliwa vipi? Guys, nyumba ile imepewa picha ya yule dada anauza mashela shoga yetu. So iko hivyo, na nimewaletea hiyo story ili mpate kujua picha halisi ya spotlight wetu hawa. Maanake alifanyiwa interview akasema, oh, I had to live a life, ilinibidi, yani alitoa mbinu mbalimbali zilizomfanya ajenge na aweze kukamilisha mjengo huo. Si mnanielewa? Yaani ukiangalia vizuri akili za wasanii unaweza ukasema zimeenda mrama, na ukiongea na mafundi wanakupa mchongo mzima ilikuwaje mpaka ikawa, yani mpaka nyumba ikasimama namna ile. Na ukitaka kujua zaidi, hebu muulize bwana, hebu tuonyeshe hati ya kiwanja, we dada iko wapi? Hati ya kiwanja iko wapi? Hana.
Sasa kwa nini urudi eti uchague kurudi mjini kwa kiki? Hmm? Umeshafeli, tafuta basi maisha beyond that. Tafuta kama unaona usanii hauwezi, fanya vitu vingine, eh? Kwa sababu kama haukulipi, what else? So unakuja kutusumbua na kiki hapa, kumbe nyumba ni ya kaka yako and all that. Ah. Alafu hii ni mbaya sana kujifanya unacho alafu huna. Yaani bora ujulikane kwamba huna, watu wajue kwamba huna, and yet siku ukihitaji msaada watu wanajua jinsi ya kukusaidia. Lakini mwisho wa siku ndo hao hao, mtu akiumwa anaomba page za Instagram za umbea wamsaidie, wamchangie apate matibabu and all that, na wakati for show off unayo. Yaani mtu hawezi kukusaidia kwa sababu anajua kabisa bwana, huyu mtu si ana kitu fulani huyu. Mm? Mtu anajua unacho, umeweza kujenga nyumba ya milioni 100 na kitu, unashindwa kujihudumia matibabu ya 500,000, 600,000, milioni 3. Eh? Japo hatuombei ugonjwa, lakini come on, tumeona matatizo yanatokea every day, na mtu kwa sababu tu ana zile show off and all that, kumbe in real sense hana senti. Ah, okay, amekuja na duka la kamera, same same story, yani ni kitu hicho hicho kinafahamika kwamba sio lake. Hmm? Cha kwake yeye na Mungu amsaidie ni kile duka ile duka ya nani, ile duka ya nini, ile duka ya Shela, lakini kamera na nyumba, oh my goodness. Alafu too bad kiki gone wrong. Kiki yenyewe haijafanya yani hata haijasikika. Kuna some other people doesn't know what happened unless otherwise waanze kufuatilia sasa hivi, kwa sababu Original East ndo tunakuletea story yake sasa hizi. Sijui mnanielewa? So guys, yeah, hebu tuishi maisha yetu, yani apart from usanii, apart from maisha ya kisanii yasikutese ukaishi mambo, yani ukaishi vitu vya ajabu kabisa. Hmm? Yaani unateseka, maisha ya usanii yanakutesa. Ile picha ambayo umeitengeneza, brand ambayo umeitengeneza, unashindwa kuimaintain. Uliza, lipa watu watakusaidia jinsi ya kuishi unavyotaka, eh? Lipa watu watakusaidia kuishi bila kiki, lakini ufanye kazi. Mbona watu wengine wanaishi maisha mazuri tu? Ya, yani wana makorokoro yao wengine, lakini wanafanya kazi. Mi nampenda sana Wolper, anafanya kazi yule dada pamoja na mambo yake, lakini she's very serious na biashara yake, na mambo yanamuendea, mambo yanamnyokea, eh? Na yeye ndo anamlisha yule kijana mdogo pale juu, unanielewa? Kwa hiyo Nisha Bebe, usidanganye umma kwamba una nyumba na wakati huna still. Ukweli unaujua kwamba hiyo nyumba ni ya kaka yako. Ni vyema ukatafuta cha kwako, halafu hicho ndio cho ukatutambia nacho, na sisi tukakupa hongera kwa sababu ya hiyo, na watu wengine wakajifunza kupitia kwako, lakini sio kiini macho ambacho mnatufanyia. Kama kawaida, wajumbe wa Original East, tukutane bungeni, bunge letu la Telegram. Kule ndo kuna story nyingi, kuna mambo mengi, kuna mafundisho ya hapa na pale. So nikuage na story ya Nisha hiyo kama ulivyoisikia. Kama una maoni yako drop hapo chini, kama una chochote weka hapo chini, tutasoma. Lakini pia usikose kutembelea kale ka ukurasa ka Politics TZ, pale utapata kila kitu. Lakini pia subscribe katika channel yetu ya Original East Media ili uendelee kupata story na story kila siku. Jina langu naitwa D, yani D alafu double E. Sina mengi kwa siku ya leo, nimalizie hapo tu, nikuage, chao.